Bloga wa Tanzania Mange Kimambi ambaye pia anajulikana sana pale katika mitandao za kijamii, ambaye pia amekuwa tu akisukuma gurudumu la kumpinga Mama Samia Suluhu Hassan kabla tu ya uchaguzi na baada tu ya uchaguzi, ambaye pia yuko based kule Marekani, ambaye pia amekuwa tu akisukuma pale katika mitandao ya kijamii na akiexpose tu pia watu ambao pia waliweza kuuliwa kule Tanzania wakati ambao pia uchaguzi ulikuwa unafanyika hivi majuzi tu na hata baada tu ya uchaguzi, kitu ambacho pia kimeweza kumweka Mange Kimambi mahali pabaya zaidi, ambaye pia ni blogger anajulikana sana kule Tanzania kwa sababu ana expose wasanii, ana expose serikali, na ni kitu ambacho pia mara hii inaonekana kana kwamba akimeweza tu kuweza kumweka pabaya zaidi baada tu ya ubalozi wa Tanzania kule Marekani kuweza kutuma barua wa rais wa nchi hiyo Donald Trump aweze tu kuweza kudeport Mange Kimambi aweze kuwa deported to Tanzania ama aweze kurudishwa Tanzania ili kuhakikisha tu ya kwamba ameweza kushtakiwa, aweze kutolewa Marekani, arudishwe Tanzania, ashtakiwe Tanzania, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wanasubiria kuweza kuona kama hilo litafanyia, kwa sababu mara nyingi anafanyia shughuli zake kule Marekani na ni kitambo zaidi tangu tu watu waweze kumuona Mange Kimambi Tanzania, ambaye pia ni blogger ambaye pia amekuwa akiexpose wasanii kule Tanzania, na pia sasa hivi tu amekuwa akiexpose serikali na vitu ambavyo pia wamekuwa tu wakifanya, na ni kitu ambacho pia ubalozi wa Tanzania unaongoja respond kutoka kwa Marekani ili kuhakikisha tu kwamba Mange Kimambi ameweza kurejeshwa Tanzania na kuweza kushtakiwa. Na ukumbuke tu Tanzania sasa hivi watu wengi ambao pia walikuwa wanasukuma mambo ya maandamano wameweza kushtakiwa na kesi za uhaini ama treason ukiipenda. Hapa nchini Kenya tunafahamu kama treason, na treason basi inamaanisha tu ni kunyongwa. Kesi ambayo pia labda tu akiitua Tanzania itakuwa inamgoja zaidi, kwa sababu tushaona watu kadhaa ikiwemo tu kiongozi wa Chadema ambaye pia anajulikana sana kama Tundu Lissu akiwa tu ameweza kushtakiwa na treason, na pia tu baadhi ya wasanii na pia tu baadhi ya Model School Tanzania tuliweza kuona hivi majuzi waliweza kushtakiwa na treason kwa sababu walikuwa baadhi ya watu ambao pia walikuwa wanampinga Rais Samia Suluhu baada ya uchaguzi, na kabla tu ya uchaguzi walikuwa wanampinga wakisema tu ya kwamba ameweza kuharibu demokrasia ya Tanzania, na ndio maana kitu ambacho pia kiliweza kufanya waweze kushtakiwa na kosa la treason ama uhaini. Na inaonekana Mange Kimambi yake itakuwa mbaya zaidi kwa sababu ni mmoja wa watu ambaye pia ameweza kusukuma Watanzania mpaka sasa hivi wameweza kufika mahali walipo na kuhakikisha tu ya kwamba wanapigania demokrasia kwao. Ni mmoja wa watu ambao pia amekuwa akipatiana ama akiexpose Samia Suluhu na akipatiana tu direction kwa Watanzania kuhakikisha kwamba wana unfollow baadhi ya wasanii ambao pia wamekuwa wakisupport Samia Suluhu, na pia tu akiexpose videos ambazo pia zilikuwa zinaonekana polisi tu wakiua watu kule Tanzania. Ni issue ambayo pia tutakuwa tunafuatilia kwa karibu zaidi kwenye Udaku 254. Kama kawaida tunakupatia story ambazo zina trend mitandaoni. Una make sure umesubscribe.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.